Allah amekupeni taufiki ya kuwa kama hivi darasani saa hizi mnasikiliza qala Allahu qala Rasulullah. Wako watu wa umri wenu saa hizi wametingwa wengi tu nje, si ndio? Hii ni neema hii kwamba mmekaa saa hizi mpate qala Allahu qala Rasulullah, amesema Allah, amesema Mtume. Ni neema kubwa sana. Na mimi pia neema hii kupata fursa kama hivi, nimekaa na watu nimewazidi umri, nimekaa nao nawaambia qala Allahu qala Rasulullah, si ndio eh? Neema hii. Mungu atudumishie neema hii, ailinde isiondoke. Amina ya Rabbi, na atupokee juhudi hizi. Amina ya Rabbi. Sasa fursa kama hizi zinavyohitaji mazoezi ni kama kule kutoa tulivyosema, eh? Mkifanikiwa mkawa nazo, watu wa aina yenu ni kidogo sasa hivi wanahitajika kama nyinyi mjipambe na hadithi kama hizi, sio ikisoma umeisoma umeijua halafu hujipambi. Ni vigumu sana, lakini ndio inavyotakiwa, kwa sababu hakuna kizuri rahisi. Au kipi kizuri rahisi? Niambieni kama nyinyi mnakijua. Kama dhahabu ingekuwa iko barabarani tu kila mmoja anaokota, ingekuwa na thamani? Hapana, lakini nafuatwa huko migodini, watu wanafukiwa huko. Ndio inavyokuwa. Hakuna kizuri rahisi hata kimoja, hakuna. Vyote vigumu kupatikana. Mazuri yote ni magumu kupatikana, na ndio yanayopeleka watu peponi haya, na yanaleta maendeleo katika jamii. Haya magumu magumu haya. Sasa usije ukasema kwa hiyo dini Mungu ameifanya iwe ngumu. Usiweke lugha ya namna hiyo. Usiweke lugha kwamba ni ngumu haitekelezeki. Hapana, inatekelezeka, lakini inataka juhudi. Usijiweke katika ile namba rahisi, wewe weka kwenye namba kidogo inayotaka kufikiri. Jiweke namba ambayo unahitaji kufikiri, sio namba zero. Zero nini sasa? Ufanye juhudi kidogo, sawa sawa, eh? Fanya juhudi. Angalia unapovaa hivyo ulivyovaa, watu wangapi wanaokusema sema ovyo, alafu wanaweza kukuletea maneno pia, hivi unaweza kuhema kweli? Hivi unahema vizuri kweli? Wengine wanaleta maneno, unajua wamejistiri stiri kwa sababu sio wazuri. Sasa siku akija akikuona umefunguka, kumbe mzuri. Sasa kwa nini unajificha ficha namna hii, kumbe mzuri? Ala, kwa hiyo kama nilikuwa ni mzuri nijiache tu mpaka nikose thamani yangu kwa sababu inapotea alafu ile thamani, si ndio hivyo? Sasa msije mkababaishwa watu wa aina yenu kwa juhudi zote, mjipambe na hizi akhlaq Nabii sallallahu alaihi wasallam. Wamekuwa kidogo wa watu, kidogo kidogo sana. Kwa kuwa muumini anayeweza kuchanganyika na watu na akavumilia kero lao. Kuwa yule mwenye huruma, ndugu zake wajisikie kusogea kwake. Usichukue ile negative tu, kama kwa hakujui nini sasa. Usiweke hiyo, usiweke hiyo. Usijifunze kutoka kwake, wewe jifunze kutoka kwa Mtume ili umuunge. Sawa sawa, eh? Sio unajifunza kwa mtu ovyo ovyo, yeye anafanya vitu vya ovyo na ujifunze kutoka kwake. Hapana, yule sio mwalimu wako. Wewe unatakiwa ufanye mazuri ya kuige. Idfa billati hiya ahsan. Hayo ndio mafundisho yetu. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, haufanani wema na ubaya. Anayesema ni Allah khaliqu samawati wal ard, muumba mbingu na ardhi, anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, haufanani wema na ubaya, haviendi kuwa sawa hata siku moja. Wema na ubaya ni vitu viwili mbalimbali. Sasa ukija ubaya, idfa, ondoa ubaya, billati hiya ahsan, kwa yale ambayo ni mazuri. We minyana uondoe ubaya kwa namna nzuri. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, mara tu utakuja kuona kati yako na yule ambaye kuna uadui, amejenga uadui kwako kwa sababu ya kuondoa ubaya kwa wema, utakuja kumuona kaannahu waliyun hamim, kama rafiki wa kukuonea huruma, mpenzi kabisa. Kwa nini? Uliondoa ubaya kwa wema. Rahma yako, ulikuwa na huruma, umemfanya amekuwa hivyo.
Allah akasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hawawezi kupata hilo la kuweza kuondoa ubaya kwa wema ila watu wavumilivu. Juhudi hiyo, mazoezi, uwe na uvumilivu ili uweze kufanya hivyo. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hawawezi kupata daraja hiyo ila watakaokuwa na daraja kubwa mbele ya Allah. Hawawezi watu wakaondoa ubaya kwa wema ila ni watu ambao mbele ya Allah wana daraja kubwa. Subhanallah, mazoezi hapo yanatakiwa. Nairudia tena hadithi, almuminu alladhi yukhalitu nnas wa yasbiru ala adhahum, muumini ambaye anaweza kuchanganyika na watu, anachanganyika nao na akavumilia kero zao, khairun, huyu ni bora, min almumini alladhi, kuliko yule ambaye la yukhalitu nnas, hachanganyiki na watu, wala yasbiru ala adhahum, wala havumilii kero zao.